Na wadau mbalimbali waliochangia katika kufanikisha ujenzi wa zahanati hii ya Ormekeke ambayo ipo kata ya Endulen. Kama mnavyoona, wilaya Ngorongoro nimesema ni kubwa, tuna kata 28, vijiji 72, na katika utoaji wa huduma tunavyo vituo vya kutolea huduma tukijumlisha na hii 36. Tunavyo vituo vya private au vya watu binafsi viwili zahanati, na tuna zahanati za kanisa FBO 2, lakini pia tuna zahanati yetu hapo ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ni moja, hiyo ni Parastato. Tuna hospitali mbili ambazo zinamilikiwa na Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Endulen Wasi hospitali, lakini tuna Endulen hospitali. Kwa hiyo ninaomba nisichukue muda mrefu. Tuna vituo vya afya vitano na cha kanisa kimoja, lakini tuna vya serikali vinne. Mimi ninawashukuru sana wadau wetu, hasa wale ambao waliweza kufikiri kuanzisha zahanati hii. Kwa hiyo naomba tuendelee kutoa ushirikiano na tutumie kituo hiki wamama kujifungulia. Ninatarajia baada ya ufunguzi huu wa hiki kituo, wamama wengi watajifungulia katika zahanati hii na hatutasikia tena kwamba wamama wanajifungulia nyumbani ambako si salama.
Kwa hiyo mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa kwamba tunaye katibu wa Chama cha Mapinduzi hapa, na furaha hii tunayo ni kwa sababu leo umetuzindulia zahanati hii ambayo ni mwendo na ni sehemu ya utekelezaji wa ilani, ni sehemu ya hatua katika ule mwendo katika mipango ya jumla ya nchi. Nchi inayo mipango mingi katika huduma za jamii ikiwemo afya. Kila kijiji kiwe na zahanati. Sasa tunavyo vituo vya afya vitano ambavyo ndani yake vimo vya private kama alivyosema DMO. Sasa ni vituo vya afya vitano kati ya 28 tunavyohitaji kuwa navyo. Ziko juhudi mbalimbali za kujenga vituo vya afya hata sasa, lakini leo kati ya vijiji 72 tuna zahanati 29 tu, lakini kabla ya kujenga hii tulikuwa na 28. Sasa tumesogea mbele, sasa tuna 29 baada ya kukamilisha hii zahanati ambayo wewe umetufungulia leo, amini dispensary. Kwa hiyo tunaendelea na vijiji vingine ambavyo tutapiga hatua kwa hatua hadi kufikia malengo ya wilaya na malengo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni furaha yetu kwamba sasa mahali hapa katika kijiji hiki tumepiga hatua, na ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na vituo vya afya sawa sawa na idadi ya kata tulizo nazo, ni mpango wetu kuwa kata hii nayo tuwe na kituo cha afya, na hata ikibidi kuiongezea majengo dispensari hii ili iwe kituo cha afya, au hata kujenga kituo cha afya kingine kipya kwa kadiri ya uwezo wa kifedha, wa kijiografia na kisera.
Entooshoki nkaik tinewueji.
Naomba nimalize kwa kushukuru wewe binafsi kwa uongozi wako, kwa namna unavyotuongoza ili kufikia malengo haya. Nimshukuru katibu wa chama kuwa pamoja nasi katika shughuli hii ya leo. Naomba ni mshukuru yule ndugu yetu aliyetoa wazo, na anaitwa nani?
Oretete. Nikushukuru sana kwa kuwa na njozi hiyo. Mchango wako hautakufa. Tunaweza sisi sote tukafa, lakini ulichokiweka kwa mawazo yako kitadumu milele. Na vizazi na vizazi vijavyo watakuja wataambiwa Ole Tete ndiye aliyezalisha wazo hili. Ni kushukuru pia Francis na timu yako nzima kwa namna ambavyo mmetusapoti hata tumefika hatua hii. Unapofanya kitendo cha kuokoa maisha ya watu, unaifanya kazi ya Mungu. Maana ni mpango wa Mungu watu waishi maisha marefu kwa kadri iwezekanavyo. Kwa kule kutoa mchango wako ili kuyaokoa maisha ya watu hawa, umeifanya kazi ya Mungu na Mungu atakubariki.
Kwa hiyo katika ngazi ya kijiji hiki cha Nasporia tumemaliza, si ndio? Tunaelewana hapo eh? Halafu kama alivyoeleza mkurugenzi, tunaendelea sasa na ngazi ya kata na ngazi ya wilaya. Ngazi ya wilaya niwaambie, Mheshimiwa Rais katika kuona shida kubwa na adha kubwa wanayopata wananchi wa Ngorongoro, mwaka huu tayari ameleta fedha taslim shilingi bilioni 1.5 tayari kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya wananchi,
Entoosh inkaik.
na ujenzi huo umeanza huko Waso katika kijiji cha Lokolo, na baada ya miezi 6 awamu ya kwanza ya ujenzi itakamilika.
Toosho inkaik.
Na tukisema itakamilika, itaanza kutoa huduma. Lakini kama haitoshi, kabla hata hizi fedha hazijakuja za hospitali ya wilaya, tayari tulishapokea fedha kutoka serikalini ujenzi wa vituo viwili vikubwa vya kisasa vya afya. Na tukasema hebu tugawe vizuri. Kwa hiyo kituo kimoja kinajengwa kwenye tarafa hii ya Ngorongoro, kinajengwa pale Usinoni na kiko katika hatua ya juu sana. Miezi miwili mitatu ijayo itaanza kutoa huduma. Lakini pia tulishapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kule Waso Sakala. Kwa hiyo tarafa hizi mbili tayari hizi. Lakini serikali hiyo hiyo ikasema inazo taasisi. Kwa hiyo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wamepeleka shilingi milioni 400 kuunga mkono wananchi wa tarafa ya Sale, kata ya Samunge, ambao tayari walikwishaanza kujenga kituo cha afya. Shilingi milioni 400 wiki iliyopita tumezipeleka kule. Kwa hiyo tutakuwa na kituo kipya cha afya pale Samunge.
Ntoosho inkaik toi.
Lakini pia tunacho kituo kingine cha afya kimeanza kujengwa pale Arash.
Nkaik.
Kwa hivyo mnaweza mkaona ndani ya mwaka huu mmoja wa fedha serikali inajenga vituo vya afya vinne ndani ya wilaya Ngorongoro. Vinne. Hilo sio jambo dogo. Sio jambo dogo hata kidogo. Kwa sababu katika miaka takriban 60 sasa ya uhuru ndio kwanza tunaanza kujenga hivyo vituo vinne. Na hii nimesema ni ndani ya mwaka huu mmoja, vituo vya afya vinne, hospitali moja kubwa ya wilaya na zahanati zinaendelea kujengwa. Hii zahanati tunaizindua leo hapa, lakini niwaambie kama si mwezi ujao tutakwenda kwenye kijiji kingine cha Losoito pale kufungua zahanati nyingine.
Kabisa. Ntooshoki nkaik.
Na ile ni mpya, inajengwa kwa ufadhili wa TANAPA na michango ya wananchi na maeneo mengine. Kwa hiyo wito wangu sasa, Maana sina hotuba ndefu, nimesema na mimi leo nina furaha tu, nimekuja kuungana na wananchi kufungua huduma kwenye zahanati hii. Sasa baada ya kuwa nimetoa shukurani kwa juhudi kubwa zilizofanyika na viongozi, na huu ni wito, waheshimiwa viongozi, madiwani, na bahati nzuri tuna madiwani, waheshimiwa madiwani wako hapa wakiongozwa na mheshimiwa diwani mwenyeji. Kazi hii ambayo diwani mwenzetu wa kata Endule ameifanya, mimi ningeomba kwenye kata zetu pia tukafanye kazi hii,
Ndoki Nkai.
tukashirikiane na wananchi wenye mapenzi mema. Wenzetu alianzisha wazo hili kupitia kwa marafiki zake ambao walikuja kama watalii, lakini leo tunaona zahanati hii. Wilaya mzima ya Ngorongoro, wawekezaji kwenye sekta ya utalii na uhifadhi wamejaa. Wamejaa. Anzia huku Ngarasero, nenda Loliondo, kuja Ngorongoro yote, wako kila mahali. Sasa mimi nitoe wito, tuwatumie, tujenge nao mahusiano ili waweze pia kuchangia katika miradi ya maendeleo. Hawa wanalipa kodi serikalini na hata halmashauri, lakini kama wawekezaji, kama watu binadamu wenye mapenzi mema, bado wana nafasi ya kufanya kazi na jamii kama alivyofanya Bwana Francis. Alikuja Tawisa, akaja hapa akawa anakaa kwenye maboma, lakini mwisho ameungana na jamii ya Warumekeke kuweza kusaidia upatikanaji wa zahanati ya kisasa. Sasa kila mahali wapo, tukawatumie, tukafanye nao mahusiano ili waweze kuchangia katika upatikanaji wa huduma za kijamii, ziwe huduma za afya, huduma za maji, huduma za elimu na hata huduma za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Wana uwezo wa kufanya hivyo. Tukijenga nao mahusiano, kwa kweli tunaweza kufanya nao kazi, na ndio lengo la serikali, kwa sababu hata ilani katika kipengele cha maliasili na utalii kinataka wananchi wanufaike na uwepo wa shughuli za uhifadhi na utalii katika maeneo yao. Sasa zahanati hii ni miongoni mwa manufaa ambayo wananchi wanayapata kwa kuhifadhi, lakini pia kwa kukaa vizuri na watalii ambao wanapatikana katika maeneo yetu.
Kimsingi sisi kujenga zahanati hii ni kwa sababu ya shida ambayo wananchi wetu wamekuwa wakipata kutembea umbali wa kilomita 10 kufuata huduma za afya. Kwa sasa hivi zahanati hii baada ya kumalizika tumefungua kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12. Kwa sasa imeshahudumia zaidi ya wakazi 400. Na mategemeo yetu ya mbeleni ni kuweza kuifanya kiwe kituo cha afya. Na hizi tumepata ujenzi huu tumefadhiliwa na ndugu Francis Bochon ambaye ni mtalii aliyekuja hapa. Isingekuwa kwamba ni ushirikiano wetu ndani ya hifadhi tukaendelea kuwepo na huduma za afya zikaendelea kuboreshwa kwa kupitia watalii hao. Lakini kikubwa hapa hospitali yetu, zahanati yetu ya Ormekeke ambayo sasa tumeanza kwa juhudi za pamoja, Baraza la Wafugaji, Halmashauri ya Wilaya Ngorongoro pamoja na mfadhili, tumepata dawa za kutosha na kwa sasa hivi tuna vifaa vya maabara vya kisasa. Tunahitaji kwamba serikali ingetusaidia angalau tujenge nyumba ya kina mama, wodi ya kina mama pamoja na wodi ya watoto, wakati tukiendelea mbeleni kutafuta fedha kwa ajili ya kumalizia majengo mengine ikiwa na hadhi ya kituo cha afya. Lakini kikubwa kwa sasa hivi bado kituo chetu hakipo kwenye bajeti ya serikali. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama inawezekana kupitia TAMISEMI tupate akaunti ya MSD na sisi tuweze kupokea dawa kama vituo vingine.
I came here first 15 years ago, and I was welcomed here by Tawisa in the Olduvai camp. And then I met Oreteti here in Kadogo, and they took me here to their village. And what we found together is that there was a big problem with health, health support of all sorts, For malaria, for lungs problem, for women who are giving birth. And so this was a problem. So the idea came to start this dispensary here, and all together with the Maasai community and with the help of the government and the local people, the authorities, then we were able to build this dispensary, the laboratory, and also the house for the doctors and the nurse. We spent $32 million, no, 32 million shilling for the equipment in the laboratory. We spent a lot of money also on equipment and furniture for the rest of the buildings. And now it's operational. There is also a good doctor now in place with 3 nurses, and they already welcome 460 patients, and 2 women give birth in this dispensary. So it's already a very good start. I know that some people coming from Europe or from other parts of the world, they come here and they say, oh, we see the animals and we see this, but where are the people? So they want to see also and meet the people. So I think it's good for the future if they could come over here and help the communities.
Changamoto kubwa ni miundombinu ya barabara. Nitoe wito kwamba unaweza ukawa na huduma nzuri sana lakini hapafikiki. Nitoe wito kwa vyombo vya kiserikali na wananchi wote kwamba kwa kweli bila barabara hatutaweza kutoa huduma kama inavyotakiwa. Niseme tu barabara hii ni kilomita chache sana, ni kilomita 10, ni barabara nzuri, na hata kwa utalii. Faida leo ya zahanati hii ni kwa sababu ya uhifadhi. Sasa kama tunahifadhi lakini tunashindwa watu kufika kwenye huduma, itakuwa na changamoto kubwa sana. Wito wangu ni huo, miundombinu ya barabara, barabara yetu ni mbaya, na niombe serikali na mamlaka ya hifadhi Ngorongoro wote kwa pamoja tushirikiane, kama tulivyomaliza zahanati, tushirikiane barabara hii iweze kupitika nyakati zote.
Kabla ya hapo tulikuwa tunatembea kilomita 9 na sasa ni karibu kilomita 7. Kwa hiyo imepungua kilomita 2 ambayo ni unafuu kwa wananchi wanaozunguka eneo hili. Imeongeza hamasa kwa kina mama kuhudhuria hospitali na pia kujifungulia hospitali, kwani kabla ya hapo wengi walikuwa wanajifungua nyumbani na kuzidisha vifo vya kina mama na watoto. Sasa hivi imekuwa nafuu na wengi wao wanajifungulia hospitalini na kuhudhuria kliniki.